Bwana beki wa kulia wa klabu ya Simba Sports Club, nikimzungumzia Shomari Kapombe, wenyewe anamuita Show Me The Way, ametueleza sababu ya yeye kujiamini na pia kupiga penati ile na kuweza kufanikiwa kuiandikia Simba bao la pili kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi, ambapo aliweza kucheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Kabla sijaendelea, nikukumbushe hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kusubscribe, ila kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia kumbuka kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube. Sasa Shomari Kapombe ndiye aliweza kupiga penati ile ambapo Simba waliweza kuibuka ushindi wa mabao 3-1, mchezo uliochezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa maswali mengi yalizuka. Maswali mengi yalizuka sana kwa sababu kwa nini Shomari Kapombe apewe penati ile, sio Rally Bwalya wala wachezaji wengine ambao wamezoeleka kupiga. Yeye ameweza kutujibu. Anasema kila siku baada ya mazoezi ya kawaida nimekuwa na muda wa kupiga penati, na hilo ndilo lilinipa ujasiri wa kwenda kubeba jukumu hilo ambalo lilikuwa gumu. Wakati nakwenda kupiga nilikuwa namuomba Mungu anisaidie nipate. Pia nilikuwa nafikiria timu, familia yangu pamoja na mashabiki ambao walikuwa wanahitaji furaha kwa wakati ule, na nilimshukuru Mungu nilifanikiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo alisema Shomari Kapombe wakati akipiga story na Talent Online TV, akisema kwamba aliamua kuchukua jukumu lile zito na alikuwa pia ni gumu, lakini jambo la kwanza aliweza kumtanguliza sana Mungu, akiamini kwamba Mungu wake atamtangulia na ataweza kupata, na kweli akaweza kufanikiwa kupiga penati ile na kufunga bao la pili, kwa sababu pia anasema alikuwa anahitaji kuendeleza furaha ya mashabiki ambao walikuwepo uwanjani, lakini pia ambao walikuwepo kwenye majumba ya video, mabanda ya video. Hivyo kwani anaamini timu yake ina mashabiki wengi sana. Bwana, hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umesubscribe, ila kama bado hujafanya hivyo nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, ikiwa na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho nimekuandalia. Tukutane tena kwa wasaa mwingine. Nikukumbushe, hii ni Talent Online TV. Bye bye.